Murtaza Mangungu, kazi iendelee.
Hakuna maneno maneno wala hakuna neno. Sisi tunachosema kwamba tunasimama katika weledi na tunafanya mipango yetu katika utaratibu uliopo. Habari ya wachezaji wengine, habari ya nini, nadhani jana nimekuelezeni kwamba sisi tunafuata taratibu zilizopo na hatuna muda wa kukutana na watu au kupishana na mtu. Tunafuata taratibu zilizopo. Kwa hiyo sina lolote mimi la kueleza zaidi ya niliyokueleza jana.
Na bila shaka Mangungu, wengi wanahoji na wanazungumza kwamba kwa nini mpaka dakika za lala salama ndio mnaongezea mikataba, mpaka mengine yanaibuka katika mitandao huko na maneno mengi ya hapa na pale. Hili pia haoni kwamba linawapa presha viongozi?
Hatuna muda wa kubishana na mtu yoyote kwenye mtandao na wala hatujatumia nafasi hiyo kubishana na mtu kwenye mtandao. Kama kuna mtu anaona kwamba ana nafasi ya kubishana kwenye mtandao, atakutana na atakaobishana nao. Sisi tunafanya mambo yetu kwa mujibu wa utaratibu uliopo.
Kwa hiyo utaratibu wa mikataba mpaka ikiwa mchezaji amebakisha miezi miwili,
Sasa huo ni utaratibu wa klabu na makubaliano yetu baina yetu na klabu na wachezaji. Sio, hatuwezi kuongozwa na mtu. Yaani hatuwezi kutumia fikra zako wewe au fikra za mtu mwingine kuongoza klabu. Hiyo sio utaratibu.
lakini ipo siku moja mtakuja kulia, watu inawezekana wakawachukua wachezaji wenu muhimu, Mangungu.
Kwa mtazamo wako wewe, tuacheni sisi tufanye kazi zetu kwa mujibu wa utaratibu. Wanachama, wapenzi na washabiki wa Simba waliotuamini kutupa nafasi hizi kuwatumikia wanaelewa sisi na kazi yetu ipasavyo. Hakuna hofu, hakuna wasiwasi, hakuna taharuki wala hakuna vurugu.
Na hakuna mchezaji yoyote muhimu wa klabu ya Simba ambaye ataondoka Simba kwenda upande mwingine katika klabu nyingine za hapa hapa ndani ya nchi.
Labda wewe kama unayo taarifa hiyo, lakini sisi tunachosema kwamba tunasimamia katika msingi ule ule kwamba tuko sawa, mipango yetu inaenda vizuri na taratibu zote sawa.
Na lini Kapombe mtamalizana naye?
Hiyo ni baina yetu sisi, yani klabu na yeye. Kwa hiyo tutakapokuwa tayari kwamba tutakapokuwa tumekamilisha masuala ya mkataba wake au taratibu nyingine zozote.
Na Kapombe amebakisha muda gani, mwenyekiti Mangungu, pamoja na kina Kennedy Juma, Aishi Manula na wengine wengi?
Taarifa, mbona mnatulazimisha tutoe taarifa zinazohusu wachezaji kabla ya wakati wa kutoa hizo taarifa? Tuko katikati ya ligi, na ndio maana nasema kwa nini mnaamua kutupa unnecessary tension? Mchezaji wetu ambaye sisi tumemshika mateka, wachezaji wote wapo kwa mujibu wa mikataba na makubaliano yetu.
Simba wameshasekiwa mikataba ya Bocco pamoja na Mohamed Hussein ambao walikuwa wakiwaumiza vichwa na kikosi kimetulia na bado wako kwenye michuano mitatu: ligi kuu soka Tanzania bara, kombe la shirikisho la Azam Sports, ligi ya mabingwa.
Shabalala.
Tunazungumzia Treboy.
Yeah.
Wana nafasi gani katika kuhakikisha wanasekiwa mataji haya?
Wana nafasi nzuri sana kwa sababu ya size ya kikosi chao.
Yeah.
Kuna wachezaji wazuri sana ambao msimu mzima, unajua tuko April sasa hivi tunaelekea Mei, hawana dakika nyingi, wanaweza wakatumika. Ni kama Man City. Simba imekaa kwenye position ya Man City. Kwa hiyo kuna rotation inakubali. Kuna siku ambayo Kagere ataanza, Mugalu yuko nje, Mugalu yuko on fire, juzi kafunga mabao mawili, lakini akianza nje akacheza Kagere huwezi ukaona tofauti. Kwa hiyo sehemu ambayo Simba wamewapa wachezaji dakika nyingi zaidi ni fullbacks.
Yeah.
Pale hawana nani, hawana msalia mtume, lakini kulia yule kijana tulikuwa naye Mauritania, Kameta
Hawana option.
Kameta.
Duchu, bonge la mchezaji na hana dakika nyingi uwanjani.
Duchu.
Kwa hiyo hata siku likitokea la kutokea akaingia, bado atakuwa yuko fresh kucheza. Kwa hiyo upana wa kikosi ndio unaoanza kuona March, April, May. Na Simba kusema kweli, recently Dilunga hajatumika sana.
Yeah.
Kata hajatumika sana.
Yeah, na
Kata yuko kwenye international side, yuko Champions League.
Kwenye Champions League.
Shevchenko.
Yeah.
Chef, yaani wakianza bado timu iko fresh na
Sawa bwana, tuangalie mustakabali wa John Bocco baada ya kusaini mkataba mpya. Jinsi ama nafasi ya kocha Darosa katika kikosi hiki kuhakikisha kwamba anamuimarisha zaidi John Bocco ukilinganisha nafasi ambayo anaicheza ushambuliaji imekuwa na ushindani kutoka nje ya nchi. Wachezaji wa kigeni wameishika kweli kweli, Meddie Kagere pamoja na Chris Mushimba Mugalu, ingawa wamekuwa wakipishana mara kwa mara. Darosa nafasi gani kumuimarisha John Bocco kuelekea kwenye muda uliobaki katika klabu ya Simba?
Nafasi anayo kubwa. Nafikiri tayari ameshatuma message Darosa kwamba ile nafasi sasa hivi haina mtu maalum. Yoyote anayeperform vizuri kwenye uwanja wa mazoezi, ile nafasi anaichukua. Lakini pia kwa jinsi inavyoonekana kuna amezitenganisha, kuna baadhi ya mechi ambazo labda anatamani atumie aina fulani ya mshambuliaji na kuna baadhi ya mechi anajua nitamtumia mshambuliaji mwenye sifa fulani. Uzuri ni kwamba kwa washambuliaji wote wale watatu, Sifa zao wametofautiana tofautiana, hawajafanana yani wote, kwamba ni wote wana sifa hii moja. Kila mtu ana sifa zake tofauti tofauti. Mugalu mara nyingi huwa anapenda kumtumia ugenini kwenye mechi za Champions League. Hata mechi ambazo anajua anaweza akasukumwa kidogo na yeye mwenyewe, labda anahitaji mtu ambaye anaweza akacheza naye kwenye counter, anaweza akahold mipira. Kwa huwa anapenda sana kucheza na Mugalu katika mechi ambayo anaamini atakuwa dominant kweli kweli, atatawala kweli mechi na atacheza na timu ambayo inaweza ikakaa nyuma sana. Mara nyingi anapenda kumtumia Medi kwamba akae pale pale ndani ya penalty box, awaache Miquissone, Bwalya, Chama, sijui akina Dilunga wafanye mambo yao nyuma yake ili wamtengenezee nafasi, pamoja na kina Kapombe na Zimbwe wao wanatengeneza nafasi.
Edo, unaionaje hilo?
Inawezekana. Tatizo ni labda pale nilikuwa naangalia jana mechi ya City, hawakuanza na striker pale mbele.
Yeah.
Yeah.
Wakati mwingine ni instincts. Unaweza ukawa ni mchezaji mzuri lakini hauna instincts zile za forward za kwa maana ya labda kufanya finishing katika sita, kuarrive sana, kwa sababu mara nyingi yuko very explosive anavyoingia, lakini kuna wakati inabidi unuse mipira
Inavyokuja
Inavyokuja.
inavyokatiza. Kwa mfano bao la kwanza lilofunga la Mugalu juzi ni instincts za forward.
Mugalu.
Yeah.
Maana wakati mwingine mtu mwingine kama yeye ndo anasema ni mzuri wakati anaingia katika box, lakini ukimwambia bwana stick hapa, unaweza kukuta vile vile anaishiwa zile instincts za forward, kwa sababu yeye inabidi sana afanye movement ndio aonyeshe uzuri wake.
Yeah.
Huo utajiri waliokuwa nao wa Bwalya, Morrison pamoja na Chama umemfanya afikirie kitu kama hicho kutokana na namna ambavyo Miquissone mwenyewe ana uwezo wa kuconvert zile nafasi, namna ambavyo ana arrive kwenye box ni kama vile hachezi false number 9, lakini kutokea kwenye nafasi anayocheza, namna ambavyo anaweza kuarrive kwenye box mara nyingi, na pia utamwona mara kadhaa anakuwa yuko pale, kama hajaingia ndani ya box basi yuko kwenye edge ya box anatafuta namna ya kufanya au means ya kufanya, na mara nyingine unaweza kumkuta anafika kwenye end ya movement, labda ni mpira tu haujamfikia, lakini kafika.
Yeah.
Kwa hiyo na Edo pia namuelewa kwamba kuna sometimes kuna games zingine zinakuhitaji uwe na striker ambaye ndo instinct zake, yani hiyo ndo karakta yake, wakina Meddie Kagere, wakina Mugalu ambao wanajua kwamba ni wakati gani natakiwa kuwa wapi na nafanya nini
That's right.
Yeah.
kwenye ndani ya box, na natakiwa nisimame upande gani wa beki au nataka nifanye kitu gani. Kuna hizo instincts ambazo Miquissone hawezi kuwa nazo, japokuwa ana conversion rate nzuri, anaweza ku arrive kwenye box kwa wakati, yuko explosive na yuko creative pia, anaweza akafanya jambo hata mbele ya mabeki wawili mpaka watatu.
Yeah.
He can. Kwa hiyo nawaelewa wote kwa pamoja namna anavyofanya. Kwa hiyo sometimes ni vile tu mwalimu ambavyo anaweza akaamua kufanya, na anaweza akafanya hivyo Da Rosa na hamna mtu yote akahoji, kwa sababu I'm so sure italeta matokeo vile vile.
Yeah, kwa hiyo ni aina ya options ambazo Da Rosa bado anazo na pengine katika lile box lake la surprise kuna siku pengine inaweza ikatokea.
Yeah.
Hiyo ni nafasi ya ushambuliaji. Tukimzungumzia hasa John Bocco anakwenda kuingia pale na vipi Da Rosa anakwenda kumimarisha kuendelea kupambana kuona.